Matumaini yalikuwa mengi kwamba timu hii ingalishinda ligi kuu, halikadhalika taji la nane bora. Hata hivyo, katika kambi yao ya jeshi ni mwanamwali wa timu ya nane bora tu ndiye aliyesalia, huku taji waliloshinda la ligi kuu wakipokonywa na wanamvinyo Tusker. Lakini sababu kubwa ya kujikwaa ilikuwa ni ipi?
Mwaka jana tumeteleza sababu ya ile schedule tulikuwa nayo ambayo tulikuwa na program tight, lakini mwaka huu ni msimu, ni ligi peke yake ndio tumewekea manani.
Wameanza kujifua na kuziba sehemu dhaifu, huku wakisajili wachezaji wawili kutoka Kongo, Hassan Mohamed na Mwamburi, mshambulizi wa Gor Mahia Wycliffe Ochomo, huku chipukizi wa chuo cha soka cha Nairobi Anthony Mureithi akiviziwa nao. Aidha, Kevin Amwai pia anafanya washikadau hapa watoke na mate ya hamu ya kutaka kumsajili.
The joint is coming on well.
Kama unataka kuwa champion, usikuwe ni mtu unaweza chukua, usikuwe uko na timu ambayo inataka kuwin game za nyumbani peke yake. Game za nyumbani peke yake haziwezi kukupatia ligi.
Katika hafla ya kutuza wachezaji waliotamba msimu jana katika kambi yao ya Lanet, mwenyekiti wa timu hii Juma Mwinyikai ameomba shirikisho na kampuni ya KPL kuiana.
Our message is for all of us to work together and in harmony as a team to ensure the progress of this beautiful game in our beloved country.
Ulinzi Stars watafungua udhia na wanabenki KCB katika uga wa City siku ya pili ya ligi hiyo. Hassan Juma, KTN Michezo.